Hi ladies and gentlemen, so guys, mumesikia kuna uwezekano Cynthia Kerubo anaweza fukuliwa, mwenye aliuliwa huko Saudi Arabia na mwili ukasafirishwa Kenya. Sasa hapa kuna hidden things zenye ziko kwa hii video ya huyo Cynthia Kerubo na bwanake ambaye ako Dubai ambaye ni Vincent Amwoma. Guys, wacheni niwaulize, mnafikiria ni kwa nini mwili wa Cynthia Kerubo after kuuliwa uliweza kutumwa Kenya haraka haraka? Ulitumwa Monday na mazishi ilikuwa Tuesday. Mnafikiria ni kwa nini aliharakishwa hivyo? Does it mean guys, maybe ni kama kuna viungo za mwili zilitolewa. And again guys, watu wa Kenya wenye mko Saudi Arabia, kujeni hapa museme tu ukweli. Ni makosa gani yenye inaweza fanya mtu auliwe Saudi Arabia? Because kama mnasema Cynthia alihusika na makosa ya wizi, according to Sharia law na according to what I know, hata sahi nimeshinda kugoogle hiyo kitu, sioni mali inasemekana mtu akipatikana na wizi auliwe, ila tu ni akipatikana na wizi Saudi Arabia anakatangwa mkono. So nataka mniambie, maybe mimi sijaona hiyo part ya ati mtu akipatikana na wizi anauliwa. Ile kitu yenye napatana nayo ni maybe ukipatikana kama ulikuwa umeiba vitu, ndio ukipatikana kama umeua ndio unauliwa, ukipatikana kama una rape case ndio unauliwa. But guys, nimesikia brother Vinnie Amwoma ni sorry, sister ni agent. But nataka mtu aniambie tu polepole kama ni agent. Cynthia Kerubo amefanya Saudi Arabia miezi 4 ndio sasa akauliwa. Lakini mimi naomba tu kama itawezekana muniambie agent wa Cynthia, alafu nitakuja hapa niwaambie kwa nini Cynthia aliuliwa. Sidhani kama hii kitu naona ni kama inaweza kuwa ni organ harvesting. Na nowadays you don't trust anybody. Ati una trust mwanako, unasema oh, unajua bwanangu hawezi nifanyia kitu mbaya. No, nowadays mambo imechemka. Ni kama Cynthia alikuwa na alinini, ni kama ni organ harvesting. Sidhani, sijui kama wenye walimu Cynthia, sijui kama alifanyiwa postmortem. Na kama alifanyiwa postmortem walipata ni nini shida? Aliuliwa, alikufa kwa sababu ya wae. Alafu guys, nataka kuambia kitu. Tusipoangalia hii kitu. I personally am not ready to return to Gulf countries, but niko hapa kutetea Wakenya wenye wako Saudi Arabia, because hata tunaweza kuwa si mnaonanga vile Wakenya wanakufanga Saudi Arabia, tunasikia tu amekufa amekufa na hatuambiangwi ni nini. Inaweza kuwa hata huyu mwenye anaitwa Vinnie Amwoma ndio anakuanga na connection ya watu kukufa huko Saudi Arabia. Hey, you never know. Ndio maana nawaambia tulete akili pamoja, tuangalie hii kitu vile ilikuwa. Alafu again guys, nimekuwa kwa live Vinnie akiongea na hao watu wote, na kumbe Cynthia Kerubo tangu aende Saudi Arabia hajawahi tumia hata mamake shilingi, alikuwa anatumia Vinnie. Na kwa hii familia ya Cynthia Kerubo hakuna mtu ako na smartphone, hata mamake hajawahi ona mtoto wake, hajawahi ongea na yeye. Alafu mamake ni mgonjwa. Alafu familia ya Cynthia they are very poor, yani ni watu maskini. Kumbe ile siku yenye Cynthia alikufa, huyu jamaa Vinnie Amwoma alitumia mama Cynthia 50,000, ati sasa hiyo ni kumtolea mahari. That's why watu wanauliza kwa nini Cynthia alizikwa kwa Vinnie Amwoma na alikuwa amesema azikwe kwao. Cynthia before akufe alisema azikwe kwao mahali amezaliwa, but alizikwa kwa Vinnie Amwoma. Kumbe ule Vinnie alitumia mama Cynthia 50,000, lakini mama Cynthia hakuwa anajua ni za nini. That's why guys, ndio maana nawaambia mutafute huyu Chaledi wa Morife. Twende kama there is a way tunaweza support hii family, tuisupport. Cynthia Kerubo ako na kamtoto kadogo ni kasichana. Na mimi kama itawezekana naweza sema huyo mtoto arudishwe kwa mama ya Cynthia. Hata kama nyinyi wa Kisii mnakuanga na mila. Juu kama huyu bwana anaweza fanyia bibi yake hivyo, Je, mtoto? Juu huyu Vinnie Amwoma atakuja aoe bibi mwingine, huyo bibi ataanza kutesa huyu mtoto. Sisi hatutaki hiyo. Hatutaki hiyo. Na kama Vinnie unajua guys, lakini hii kitu kuna vile hainimeki sense. Juu kama huyu Vinnie Amwoma, unaona Saudi Arabia kuna mahali watu huwa wananyongewa, si eti unanyongewa kwa nyumba ya Mwarabu ama kwa ofisi. Kuna ile specific place watu huwa wananyongewa, na huwa wananyongwa na Wasudani, sio wa nini. But nani alienda kunyongewa kwa ofisi? Alienda kunyongewa kwa ofisi. But ninajiuliza, yeye audio ya mwisho yenye alituma, Audio ya mwisho yenye Cynthia Kerubo alituma, alisema anaenda kuuliwa, na anaenda kuuliwa kwa sababu alifanya makosa, alidanganywa na Vinnie, na anaongelelea picha lakini hasemi ni picha ya nini. Unaona? But sasa swali langu ni, aliuliwa kwa kukatwa kichwa? Aliuliwa kwa kunyongwa, kwa kuwekewa sumu, ama aliuliwa aje? Na kwa nini huyu Vinnie hataki kuongea ukweli? Mimi sita judge Vinnie na sita judge Mkufi na sita judge Mwarabu, but I wish naweza pata details za huyu Mwarabu, nitawaletea ukweli. How I wish only this Arab can tell the truth. Juu Vinnie amesema ati ni Mkufi tu anaweza amuka awaambie ukweli ati yeye hajahusika na nini na kifo ya bibi yake ambaye ni Cynthia. Lakini inasemekana huyu Cynthia alipelekwa Saudi Arabia na nani? Na sister yake Vinnie Junior Agent. Na kama ni ukweli ni yeye alimpeleka, najiuliza ni kwa nini mwili ulipelekwa Kenya haraka haraka na akazikwa haraka haraka bila hata watu kujua. Haya, Vinnie the same guy alichangiwa pesa mingi aende kwa mazishi na alikuwa analia hiyo time, nilikuwa kwa hiyo live. Hizo pesa walipeleka wapi? Jua kwenda mazishi, kwenda kuzika bibi yake na alichangiwa pesa. Does it mean aka ka kijana ni ka devil worshipper ama ni ka satanic ama ni ka nini? Juu kanakaa very innocent. Akili ni kidogo, umri ni kidogo, lakini ile akili kako nayo sijawahi iona Kenya mimi. Hata imeshinda ya Kasongo, we unasema nini? Tusipokaa chini tufikirie hii maneno ya Vinnie Amwoma, nawaambia wasichana wetu wataendelea kuishia Saudi Arabia. Na no wonder Wakisii wanakufianga Saudi Arabia wengi hivyo. Lakini sijawahi jua ni nini. Maybe Vinnie Amwoma umehusika na vifo vya Wakenya wenye wanakufianga Saudi Arabia. What is not happening in our country? Wakenya wetu sana wanakufia Saudi Arabia. Unasikia tu mtu alienda akakufa, mtu alienda akalala akakufa, mtu alikufa, mtu alikufa, mtu alikufa, maiti ndio hiyo Kenya. Eish. Vinnie Amwoma, if you know you are concerned, siku za mwizi zinakuanga 40. Saa hii unaweza kuwa umeokolewa, lakini next utakufa vibaya sana if at all you are not coming out kuambia watu ukweli. Unajua, let me tell you guys, mtu akisema ukweli, the truth shall set you free. Lakini ukificha kificha kitu, my friend, I'm telling you, utateseka sana. Ati mama ya nani ni mgonjwa sana, ndio huyu hapa nimemwekea, ni mgonjwa sana. Ndio maana alidhulumiwa, akatumiwa pesa, hakuwa anajua pesa ni za nini. But si print hivi, kama uko hapa na unanisikiza, make sure hiyo story imeenda viral. Wakisii, kuna mwili ingine ilifukuliwangwa Kisii. I know it is very easier mwili kufukuliwa. Let that body be exhumed according, yani azikwe mahali alikuwa amesema, ndio at least hiyo soul itulie. At least azikwe kwa watu wake na mtoto arudishe kwao. Pesa gani? Pesa tutarudisha 50,000 only. Tutarudisha. Jua tujui kwa nini huyu Vinnie Amwoma alipeana hiyo 50,000 ati akasema hiyo ni pesa ya mahari, wacha mtoto azikwe kwangu, ati nitaongezea hizo zingine. Na hizo pia ni pesa zenye ulichangiwa uende mazishi ndogo na hukwenda. We unakaa aje Vinnie? Vinnie wewe, usikuje Kenya basi. Ama guys, tufanye hivi, tuchukue picha ya Ya Vinnie Amwoma na Cynthia tusishikanishe, alafu tupost huko kwa Facebook kila mahali na kwa X, tukitag DCI, at least watutafutie huyu mtu mahali yako aletwe Kenya, na pia Wakenya wenye wako huko Dubai wasukume hiyo kitu iende viral. Niliona Rode alienda akamfanyisha show, but we need that dude to be in Kenya as soon as possible. We are tired of this vifo. Mtu amefanya tu 4 months. Vini, wewe ni kama ulichukua akili ya CYNTHIA Kerubo ukaiweka wapi? Tangu aanze kufanya kazi anakutumia pesa, anakutumia pesa zote, pesa zote. Anyway, guys, mimi nasema hivi, kama Vinnie Amwoma alikuwa anafanya deal na bibi yake Cynthia Kerubo na maybe ikaenda bahati mbaya ikakuwa vile ilikuwa. Hey, mimi hata sijui niseme nini, but guys, acheni nimalizie hapa. Maoni yenu ni gani? Nyinyi mnaona aje guys? By the way, kujeni hapa. Mnaona aje?